Happy that we can start our World Cup qualification at home.
Ninafurahi tunaanza kazi yetu ya kufuzu kombe la dunia nyumbani.
After our first game away, we got 1 point.
Baada ya mechi yetu ya kwanza ugenini tulipata alama moja, ambayo ni muhimu kupata alama moja ugenini.
It's a very important to get 1 point away. We are now looking forward to play at home, and our first game World Cup qualification is Madagascar.
Na sasa tunacheza nyumbani na mchezo wetu wa kwanza kufuzu kombe la dunia nyumbani utakuwa dhidi ya Madagascar. Madagascar ni timu yenye uzoefu. Wachezaji wake wapo pamoja muda mrefu.
Madagascar is a very experienced They have played together a long time, and if you look at the age of their players,
Ukiangalia umri wa wachezaji wao nafikiri 6 hadi 7 hivi, wana zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo wamecheza pamoja muda mrefu, wanaelewana, wana uzoefu sana.
I know that at least 6, 7 players, they are more than 30 years old, so they have played together for a long time.
Na tunakumbuka kwenye AFCON walifika nusu finali. Kwa hiyo ni timu imara, lakini sisi pia ni wazuri na tumejiandaa kuwapa ushindani mkubwa kwa sababu tunaweza kucheza mpira mzuri.
They know each other, have a lot of experience, and they also remember what they achieved in the AFCON.
Hivyo tunaangalia mchezo wa kesho. Tunajua kwenye kufuzu kombe la dunia kuna timu 4 na tunajua sisi ndio timu yenye viwango vya chini, chini ya 35, na timu nyingine zipo juu, lakini tumecheza na timu yenye viwango vya juu DR Congo ugenini kwenye mechi yetu ya kwanza na tulipata alama.
So, but we are also a good side, and we are prepared a hard fight. We know that we can play some good football. So we are looking forward to the game tomorrow.
Kwa hiyo tunajiamini, tunaaminiana, tutakuwa na kiwango cha juu na kupata matokeo mazuri.
We know in the World Cup qualification we have 4 teams, and we know we are the lowest ranking, like under 35, and then the other teams higher ranking.
Na matokeo mazuri ni ushindi. Na kama umeanza na sare ugenini na unapambana kwa nguvu, kama utapata ushindi kwenye mechi ya pili, basi utakuwa ni mwanzo bora.
But actually, we played against the highest ranking team away, DR Congo, in our first match, and we got So we have to believe ourselves in ourselves that we can make a at home, get a good result, and for us the result
Lakini kwanza tunatakiwa kucheza. Na kama nilivyosema, Madagascar wana uzoefu, wachezaji wao wengi wanatoka nje, wanacheza Ulaya. Hivyo natarajia mchezo mgumu. Tunatakiwa kucheza kwa kiwango chetu na kuhakikisha tunazingatia, kwa sababu ukicheza mchezo wa namna hii, makosa madogo madogo yanaweza kubadilisha mchezo haraka kama utapoteza umakini.
And of course, if you can start your first game with a draw, and then you fight hard, you get a win in the second game, then you have been a wonderful start.
Tuna mazoezi ya mwisho leo, wachezaji wote wako vizuri, kwa hiyo tupo tayari.
We have our final training today, and all players are fit. All players are looking forward to play the game. So we are ready. Absolutely.